Mwisho wa zama za udhalili ndio mwanzo wa ushindi.
Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam alipambana na udhalili na natija yake ilikuwa ni ushindi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Sallallahu alayka ya Habiballah. Sallallahu alayka ya Amiral Mu'minin ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra ya sayyidata nisa'il alamin. Sallallahu alayk ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Kama aada muslimun bayna al-ida ghariban wa kabadaha jaiha, rasulu Husainin wa ni'ma ar-rasuli ilayhim min al-itrati as-salihah. Faqad bay'u raghbatan minhum faya bi'sa lilbay'ati al-kashiha. Laqad khadhalu wa qad aslamuhu. Muslim ibn Aqil Rasulul Husaini ila al-Kufa, ambaye alikuwa ndiyo mtumwa na mjumbe wa al-Imamu al-Husain katika ardhi ya Kufa. Alipofika Kufa na bai'a nyingi akapewa na watu wa Kufa, ada ghariban wakabadaha jaiha, watu wa Kufa hawakutekeleza ahadi zao na bai'a zao. Muslim ibn Aqil alitumwa na al-Imamu al-Husain akiwa ni mtu kutoka katika itrati saliha, ni mtu kutoka Ahlul Bait, anatumwa aende akachukue habari na maelezo ya watu wa Kufa kuhusiana na bai'a yao kwa al-Imamu al-Husain. Lakini kilichotokea ni nini? Laqad khadhaluhu wa qad aslamuhu. Kilichotokea ni kumtelekeza, kilichotokea ni kupelekwa mbele za mfalme na kufanywa aliyofanywa Muslim bin Aqil. Fayabna Aqil fadatka an-nufusi li'idhami raziyatika al-fadiha. Ibn Aqil, Mungu awe nawe, sisi tuko nawe kwa sababu ya msiba mkubwa uliokukumba. Ijtamaat ash-shia Bilkufa fi manzili Sulaiman ibn Surd Al-Khuzai, wadhalika ba'da hilaki Muawiya. Baada ya kufa Muawiya, Mashia walikusanyika nyumbani kwa bwana mmoja anaitwa Sulaiman ibn Surd Al-Khuzai, wakakubaliana kwamba waandike barua na kwamba hawana imamu. Hussein aondoke Kufa, aondoke Madina na aje Kufa kwa ajili ya kukamata uongozi. Ikaandikwa barua ya kwanza, ikaandikwa barua ya pili. Barua ya pili ilifikia mahala ikaandikwa ya kwamba innahu laisa alaina imam faaqbil la'alla Allaha an yajma'na bika ala alhaq. Husaini, njoo haraka kwa sababu sisi hatuna imam, huenda Mwenyezi Mungu akatukusanya kwa haki. Wa Nu'man bin Bashir fi qasri al-imara lasna najtami'u ma'ahu fi jum'a wala nakhruju ma'ahu ila Eid. Sisi hatuna kiongozi, kwa hiyo njoo haraka. Ikaandikwa barua ya tatu, ikaandikwa, bali zikaandikwa barua nyingi, miatu rasail bal alafu lkutubi warisala allati fahwaha amma ba'd faqad ikhdara aljanat wa ayna'at faqad ikhdara الثمار وأينعت الثمار وأعشبت الأرض وأورقت الأشجار فإذا شئت فاقبل على جند لك مجندة والسلام عليك ورحمة الله وبركاته وعلى أبيك من قبلك. Barua inaeleza, inamwambia al-Imamu al-Husaini kwamba mambo huku yako mazuri, kila kitu kimekaa vizuri, wewe njoo. Barua zikafikia maelfu ya barua. Walidhalika qarrara an yujiba ahla al-Kufa ala rasailihim, na ndiyo maana al-Imamu al-Husain akawajibu watu wa Kufa, fa arsala ilayhim Muslim bin Aqil ma'a kitabin lahu ala hadhihi sura. Akaandika barua al-Imamu al-Husain akamkabidhi Muslim bin Aqil barua ambayo al-Imamu al-Husain anasema yuko tayari kuja Kufa na kuwasimamia watu wa Kufa. Imam katika mambo aliyoeleza kwenye barua yake alisema, fala umri mal imamu illa alhakimu bilkitab alqaimu bilqist addain bidini alhaq alhabis nafsihi ala dhalika lillahi wassalam. Na hapa kwa umri wangu, imam kiongozi ni yule aliyesimama akihukumu kwa kitabu, akifanya uadilifu, akifanya dini ya Mungu, ameizuilia nafsi yake na matamanio na mambo mabaya. Barua hii al-Imamu al-Husain akamkabidhi Muslim bin Aqil kwenda nayo katika ardhi ya Kufa. Muslim bin Aqil, laqad wasala Muslim bin Aqil al-Kufa fawajada fi'lan ma tadammanhu tilka al-kutub wajada anna hadha ash-shu'ur al-hadir nahwa al-Husayn fi dharwatihi. Alipata kwamba ni kweli watu wanampenda Husain. Wabayahu ala dhalika 18,000, watu 18,000 wakampa bai'a. La ilaha illa Allah. Qad adhharat al-umma at-ta'a wal-inqiyad. Watu wa Kufa wakaonyesha kwamba wako tayari Kumnusuru Abu Abdullah al-Husayn. Falamma qaraa alayhim Muslim kitab al-Husayn qama Abis ibn Shubayb ash-Shakiri wa qala inni la ukhbiruka 'ani an-nasi wa la a'lamu ma fi nufusihim lakin wallah inni uhaddithuka amma ana muwattinun alayhi nafsi wallah la ujibannakum idha da'awtum. Bwana huyu akasema, mimi sijui yaliyoko ndani ya watu, lakini mimi niko tayari kumnusuru Husain. Faqama Habib bin Madhahir wa qal qad qadaita ma fi nafsika biwajizin min qawlika wa ana wallah alladhi la ilaha illa hu ala mithli ma anta alayhi. Habib bin Madhahir anasema, na mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Husain. Hapo Muslim bin Aqil watu wasiopungua 18,000, watu 18,000 waliompa bai'a. Sa'id ibn Abdullah al-Hanafi faqala mithla qawlahuma, bwana huyu naye akasema kama walivyosema wawili wengine. Wa min huna kataba Muslim lilimam al-Husayn alayhi salam yaqulu lahu amma ba'd fa inna ar-ra'ida la yakdhibu ahlah faqad bay'ani min ahli al-Kufa 18,000 fa'ajjil al-iqbal hina ya'tika kitabi wassalam. La ilaha illa Allah. Al-Imam al-Husayn Muslim bin Aqil alipoona watu 18,000 wako tayari kumnusuru Husain, akaandika barua. Barua inasema, ama baada yaliyotangulia, siku zote mtumwa aliyetumwa ni kiongozi wake hawezi kumwambia uongo kiongozi wake. Wamenipa bai'a watu 18,000, faajili liqbal, haraka njoo ukipata barua yangu. Ndugu zangu, Muslim ibn Aqil akabakia yupo katika ardhi ya Kufa. Alama za unafik zikaanza kudhihiri. Fabadaat dhuhuru alamatu nifaq alqaidu alladhi yadkhulu ila as-salat walladhi kana yusalli khalfahu al-alaf alana yusalli khalfahu al-mi'at. Muslim aliyekuwa akiswali nyuma kuna watu maelfu, ikawa watu wanaanza kuondoka kidogo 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 kidogo. Akafikia mahala Muslim yusalli wa yantahi min as-sala wa khalfahu al-asharat. La ilaha illa Allah. Akafikia mahali Muslim anaswali nyuma yake watu makumi, sio alafu tena wala miati tena. Akafikia mahali yusalli Muslim bin Aqil fi almasjid yakhruju min almasjid fala yajidu ahadan yadulluhu ala tariq. Kafikia mahala Muslim anaswali, akiangalia nyuma hakuna mtu, watu wote wa Kufa wamemtelekeza Muslim bin Aqil, watu wamemkimbia. Muslim akatoka msikitini akiwa peke yake, la yadri aina yatawajjah. Saqatuhu alaqdari ila babi imra'atin ismuha Taw'a. Muslim akatoka msikitini hana mtu, hajui aelekee wapi. Wote waliompa bai'a wamesambaratika. Akatoka anatafuta wapi aende, hajui. Akafikia kwa mwanamke mmoja anaitwa Taw'a.
Tilka almar'a allati najahat fi hadha alimtihan wartafa'at bimawqifiha muqabila suquti ummatin bikamiliha. Mwanamke huyu alipofikiwa ni Muslim bin Aqil, waqafa ala babi dariha, akasimama kwenye mlango wa tawa. Sallama Muslim bin Aqil faraddat alayhi salam. Mama yule akamjibu Muslim, wa alayka salam. Faqala amata Allah hal min shurbati ma, la ilaha illa Allah. Muslim bin Aqil aliyekuwa anaswali na watu 18,000, mwisho anaswali yuko peke yake, anatembea njia za Kufa juu ya elekee wapi, anafikia nyumbani kwa mwanamke mzee, anaomba maji ya kunywa. Hal min shurbati ma. Fadakhalat ila dakhili dar atatuhu biqadahi lmai shariba lma. Mwanamke yule akaingia nyumbani, akaenda akamchotea maji, akamletea Muslim maji ya kunywa. Fashariba lma, adkhalat alqadah. Mwanamke yule akaingia ndani akarudisha gilasi. Aadat fawajadat musliman jalisan ala babi dar la yadri aina yatawajjah. Akamkuta Muslim bado yuko nje, ashapewa maji ya kunywa lakini bado amesimama nje, jalisan ala babi dar. Faqalat ya hadha alam tashrab alma, wewe umeshakunywa maji? Faqala bala, ndiyo nimekusha kunywa maji. Qalat idhan idhhab ila ahlika wa ashiratik, kama umeshakunywa maji basi ondoka, nenda kwa familia yako, nenda kwa watoto wako, nenda nyumbani kwako, mbona umesimama bado? Na ulichokihitajia ilikuwa ni maji ya kunywa. Hajui kama huyu mtu hata barabara za Kufa hazijui. Idhhab ila ahlika wa ashiratik. Fasakata Muslim faqalat ya subhanallah ma julusuk, mbona bado umekaa? Ondoka, kama ni maji nishakupatia. Wa anta rajulun gharib ala babi imra'atin ghariba, vipi uko hapa nyumbani? Mimi ni mwanamke, huwezi kukaa nyumbani kwangu hapa. Fasakata Muslim, Muslim akazidi kunyamaza. Falamma nadharat ilayhi wa lamasat fihi athara at-tadayyun qalat la uhillu laka aljulus ala babi dari. La ilaha illa Allah. Mama yule alipomuona Muslim kwamba ni mtu mcha Mungu, ana sura za ucha Mungu, akamwambia, mimi nakuambia sio halali kukaa nyumbani kwangu, hapa nyumbani kwangu sikupi ruhusa. Fawathaba qa'iman ala qadamaihi waqala amata Allah laysa li fi masrikum hadha ahl wala ashira. Muslim akamwambia yule mama, mama, ukae ukijua kwenye mji huu mimi sina familia, sina mtoto wala sina ndugu yoyote. Faqalat waman ant, kama huna mtu hapa katika mji wa Kufa, wewe ni nani utakuwa? Faqala ana Muslim bin Aqil ghadara bi ahlu misrakum hadha, mimi ni Muslim bin Aqil, watu wa mji huu wamenitelekeza. Qalat anta Muslim, wewe ni Muslim, amu amiri lmuminin. La ilaha illa Allah, wewe ni Muslim, ami yake amiri lmuminin Ali. Qala bala amata Allah hal lak fi an tudayifini sawada hadhihi llaila, unaweza ukanikaribisha usiku huu wa siku mmoja tu? Mama yule alipomsikia kwamba ni Muslim ami yake Amiri lmuminin Ali, faqalat udkhul ila dakhili ddar, ingia karibu karibu Muslim. Thumma aradat alayhi alasha, Akamletea chakula ili ale. Faaba Muslim an yakul, Muslim akakataa kula chakula. Waqada lailatahu bilibada, usiku wote ule akawa Muslim kazi yake ni kumwabudu Mungu. Wa qubaila alfajr, karibu na alfajr, ra'at fi manamiha, ra'at fi manamih, akaona katika ndoto Amira almu'minin, wa huwa yaqulu la ya ibna akhi innaka sairun ilaina an qarib. Akamuona Ali anamwambia, wewe siku za karibuni utakuwa uko na sisi, wewe duniani si mahala pako tena pa kuishi. Ilipofika asubuhi, falamma sabaha as-sabah wa sami'a waqa'a hawafiri al-khuyul dakhalat alayhi taw'a fawajadathu yatadarra'u lilqital faqalat wa asafa awatuqtalu fi dari. Asubuhi mama alipoingia akamuona Muslimu anavaa nguo za vita. Mama yule akaanza kulia, akamwambia, unauawa nyumbani kwangu? Wa khajlati min ammika amiri lmuminin, Ali nitakwenda kumwangalia vipi wewe umeuawa nyumbani kwangu? Qala wahal turiduna ghairi la alaik nawilini saifi, usijali wewe nipe upanga wangu nende nikapambane. Nyumba aliyokuwepo Muslimu ikavamiwa. Faqtahamu alayhi ddar faakhadha yuqatiluhum hatta akhrajahum min ad-dar, akapambana mpaka akaweza kuwatoa nyumbani. Na wakati anapambana mama huyu, hadha wa tawa khalfahu tushajji'u, la ilaha illa Allah, mama yule yuko nyuma ya Muslim anampa nguvu Muslim bin Aqil. Akhadha yuqatiluhum fi shawari'i al-Kufa, akawa anapambana, mapambano yakatoka ndani yakaenda nje, akawa anapigana nao nje ya nyumba kwenye mitaa ya Kufa, hatta annahum sa'adu ala sutuh wa akhadhu yush'iluna an-nara fi atnabi al-qasab wa yarmuna ala Muslim. Wakafikia mahala wanaweka moto kwenye mishare wanamrushia Muslim bin Aqil. Hawakutosheka na hilo tu, thumma hafaru lahu hufra waghattuha thumma marru baina yaday fakarra khalfahum wa idha bihi yasqutu fi tilka alhafira. La ilaha illa Allah. Muslimu ushujaa aliyokuwa nao ulikuwa mkali na mzito. Wakaona la kufanya wamchimbie shimo alafu walifinike. Muslimu akaanguka ndani ya shimo lile. Fajtamau alayhi wantazau saifahu minhu, la ilaha illa Allah. Wakamkusanyikia wakamnyang'anya upanga aliyokuwa nao. Fadamiat aina Muslim, Muslimu akawa analia anatoka machozi. Faqila lahu inna alladhi yatlubu mithla alladhi tatlubu la yabki, mbona unalia wewe? Hapa ulipo unatafuta shahada, hapa ulipo unatafuta kifo kitakatifu, kwa nini unalia? Faqala wallah ma li nafsi bakait, silii kwa ajili ya nafsi yangu, bakitu li ahli lmuqbilina li Husaini wa ali Husaini, la ilaha illallah. Kinachoniliza Husaini na watu wangu na familia yangu, na Husaini anakuja huku, nani atamwambia kwamba watu wakufa mbadilika? Huna mtu wa kukusaidia. Thumma akhadhu Muslim ila qasri limara, baadaye wakamchukua Muslim kwenye kasri, kwenye nyumba ya mfalme. Wa baada muhawaratin, ukapita ubishi kati yao na mfalme. Saadu bimuslim ila a'la alqasri, la ilaha illa Allah, wakamchukua Muslim wakampandisha juu ya nyumba. Wa aradu darba unuqa, wakataka kumuua. Fastamhalahum lisalati rak'atain, Muslim akawaambia, niko tayari kufa, niko tayari mniue, lakini naomba nafasi mnipe muda niweze kuswali hata rakaa mbili.
Muslim akaswali rakaa mbili, salla thumma tawajjaha nahwa Makka qaila, alafu akaelekea Makka. Angalia maneno ya kuhuzunisha alipoelekea Makka anavyosema Muslim bin Aqil. Alipoelekea Makka akasema, assalamu alayka ya ibna al-am ya aba Abdillah, amani we juu yako ewe mtoto wa ami yangu, ewe Aba Abdillah. Ya Aba Abdillah irji ya ibna rasulillah fa innahum khadhaluni wa qataluni. Hussein, ya Aba Abdillah, rudi zako usije tena Kufa. Watu wa Kufa ambao umenituma wamenitelekeza, lakini si hivyo tu, bali wameniua, nimepigana nao, wamenifikisha hapa nilipofika. Thumma duribat thumma darabu unuqa Muslim, wakaipiga shingo ya Muslim wakamkata kichwa. Hawakutosheka na hilo tu, warumiyat juthatuhu min a'la alqasr, mwili wake ukarushwa chini kabisa, chini ya nyumba ya kasri. Thumma rabatu rijlai Muslim wahani wa akhadhu yajurunahuma fil aswaq. Hawakutosheka na hilo tu, mwili wa Muslim bin Aqili ukafungwa kamba na mwili wa Hani bin Urwa ukawa unatembezwa barabarani. La ilaha illa Allah. Hivi ndivyo alivyotaamaliana na Rasul wa Hussein Muslim bin Aqil. Baqiyat Tawa tabqa ala Muslim laila nahara. Tawa mama huyu akabakia Kufa, lakini kwenye kichwa chake msiba wa Muslim na mauti ya Muslim alivyouawa yule mama haukutoka kwenye kichwa chake na fikra yake hata siku moja. Baqiyat Tawa tabqi ala Muslim laylan wa nahara ila an ja'u bisabaya ahli albayt alayhim salam, mpaka mateka akina Zainab, akina Sukaina, akina Ummu Kulthum walipokamatwa mateka kutoka Karbala wakafika Kufa. Lamma wasalu al-Kufa jaat Tawa wastaadhanat fi ad-dukhuli ala Zainab alayha salam faqalat laha Zainab ukhayya man ant? Zainab akamuuliza Tawa, wewe ni nani? Qalat ana Tawa allati awat ibn ammik Muslim. Tawa akamwambia mimi ndiyo yule Tawa ambaye watu wa Kufa walimtelekeza Muslim bin Aqil, mimi nikawa niko naye, mimi nikamlinda, mimi nikampa chakula, nikamuenzi nyumbani kwangu. Faqala laha Zainab bala ya Tawa dhakirini wasifili halat ibn ammi Muslim, hebu nieleze Muslim alikuwa na hali gani wakati yuko nyumbani kwako? Faqala Tawa lillahi daru ibn ammika Muslim falaqad dhakkarahum fi dhalika alyawm bihamalati ammihi amiri lmuminin. Tawa, nataka nikueleze Muslim bin Aqil taqwa aliyokuwa nayo, uchamungu aliyokuwa nao siku zile na ushujaa aliyokuwa nao ni ushujaa ule ule wa Ali amiri lmuminin. Walakin sayyidati balaghani anna ma'akum yatimatan limuslim, lakini hebu nimepata habari ni kwamba nyinyi Muslim aliacha mtoto, ana yatima na mtoto wa kike amemuacha kwenu nyinyi. Faqalat bala, qalat sayyidati muri biihdariha, naomba uniletee huyu mtoto wa Muslim. Fajaat liyatima, la ilaha illa Allah, yatima wa Muslim akaja. Ajlasaha Tawa fi hijriha, Tawa akambeba, wa hiya tamsahu ala rasiha, akawa anampangusa kwenye kichwa chake. Iltafatat liyatima, Binti yule akawa anaangalia, kwa nini huyu mama ananipangusa kichwa? Akatambua ya kwamba yeye ni yatima na Muslim bin Aqil amekwisha uawa. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya Allah ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma aqdi dayna kulli madin. Allahumma farij an kulli makrub. Allahumma rudd kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.